Hayo anayodai rais afanye hivi, rais gani wewe kutwa unamtukana? Alafu nashangaa jana nasikiza kipindi cha dakika 45, kiongozi anasema kwamba Zanzibar hakuna amani, kuna nini wanasema, kasema kuna ukimya. Hivi kweli unamtukana rais kwenye viriri, wasaidizi wake wapo, hukamatwi, ufanye chochote, mmefanya maandamano, mmetoka bandarini mpaka ofisini kwenu, alafu unasema huko hakuna amani. Unataka amani gani? Mimi nakupa rekodi, katafute miaka mitatu hii hakuna matukio ya kutekwa kwa watu Zanzibar hata moja.
Okay.
Tuseme ukweli, hakuna mtu anaenda kulalamika kama kuna uvishafu yako yale matokeo ya kibinadamu ya vijana walaunga ama vibaka labda kwa kumpiga mwenzio kisu ni kumnyang'anya, lakini hakuna matukio ya kisiasa kama ukasikia viongozi wa kisiasa wamekamatwa.
Sasa.
Na laiti tungelikuwa tunataka hivyo, baadhi ya viongozi wao wangelikuwa hawapo. Tungerudi nyuma tu miaka 5 nyuma tu au 4 nyuma tu, wasingekuwepo leo hawa. Hakuna mtu kiongozi hata mmoja aliyopigwa risasi hapa wa kisiasa, waseme tangu Dr. Mwinyi awe madarakani hakuna mtu aliyekuwa ndani hata mmoja, bali Dr. Mwinyi makesi yote yamefutwa. Kina Mazrui wote walikuwa na makesi wale, wote walikuwa na makesi. Nani ana nini? Kwa maana tuzungumze kitu cha haki kwamba Zanzibar tuna amani ya kutosha, tuna utulivu wa kutosha, na mimi nasema tufanyeni siasa, wao waseme, sisi tutajibu kwa hoja. Na ndio maana mimi nafurahi sana, na bahati nzuri viongozi wa ACT wingi, mimi rafiki zangu tunazungumza, sisi tunataka hoja, mtuambie hoja hii ili CCM tuijibu. Na ndio maana sisi tunaona kila upinzani ukiimarika, sisi ndio tunapata kujitathmini. Lakini ikiwa upinzani wanagombana tu kule, CCM tutajitathmini vipi? Sasa nachotaka kusema kwamba wenzetu wajiandae vizuri kwa hoja.